Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, ni Urusi na Ukraine. Ukraine nayo si haba, inatuma makumi ya drones, inatuma mamia ya drones, inatuma na maroketi kadhaa kuishambulia Urusi. Urusi imesema nayo imeyadungua, japokuwa inaonekana ni habari ya kawaida, lakini ndani kuna kitu. Uwezo wa Ukraine kutuma maroketi, uwezo wa Ukraine kutuma mamia ya drones ni jambo la kujiuliza. Pars Leo News Agency wanatuhabarisha kwamba Urusi imedungua mamia ya drones na maroketi ya Ukraine. Ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba imetungua maroketi na ndege kadhaa zisizokuwa na rubani za Ukraine, yani drones, ndani ya saa 24, yani within 24 hours. Mamia ya maroketi, makumi ya drones yalikuwa yanaelekea huko kwa bwana mkubwa. Ni shirika la habari la Press TV limetangaza kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa na kutangaza kuwa kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la nchi hiyo kimenasa na kuziharibu ndege zisizo na rubani 54 za jeshi la Ukraine within 24 hours. What is this? Can you imagine? Unaona, ndani ya masaa 24 ni ndege 54 za jeshi la Ukraine zisizokuwa na rubani. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idadi kadhaa ya maroketi ya HIMARS ya jeshi la Ukraine yamedhibitiwa na kutwaliwa na jeshi la Urusi katika operesheni hiyo. Kadhalika, kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la Urusi kimefanikiwa kuharibu mabomu kadhaa ya kuelekezwa ya jeshi la Ukraine. Mkuu wa majeshi ya Ukraine ametangaza kuwa vikosi vya nchi hiyo vimepigana vita 74 na Urusi katika maeneo tofauti tofauti katika muda wa masaa 24. Within 24 hours, we are talking within one day, yaani tunaongelea siku moja tu. Ndani ya siku moja mashambulizi 74 tofauti tofauti kati ya Warusi na Waukraini yamefanyika. Mkuu huyu wa majeshi ya Ukraine amesema vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya hujuma za anga dhidi ya maeneo mbalimbali ya Ukraine, sana sana katika eneo la Pokrovsk. Amedai kuwa wanajeshi wa Ukraine wamefanikiwa kuzima angalau mashambulizi kadhaa ya Urusi. Hii ni katika hali ambayo Rais Vladimir Putin wa Urusi anasisitiza kuwa mzozo wa Ukraine utamalizika kwa kukubaliwa matakwa na masharti ya Urusi. Umeiona hiyo mizozo? Ndiyo. Umeyaona hayo mwana mizozo? Ni uwezo walionao sasa hivi, ni uwezo wa Ukraine. Inaonekana Ukraine inaendelea kuimarika, imekuwa na uwezo wa kujibu mapigo. Kinachoendelea kwenye uwanja wa vita sasa hivi ni kimya kimya, ingawa Warusi wanazidi kutoa maeneo, wanazidi kutoa vijiji. Ndiyo maana Vladimir Putin alimwambia Zelensky, akamwambia Waukraini watoke katika maeneo ya Urusi, yale maeneo yote yaliyotwaliwa na Urusi ambayo tayari yanasomeka katika ramani ya Urusi. Unaongelea Donetsk, Lugansk, Zaporozhye, wa Ukraini waondoke.
Wakishaondoka watie saini kwamba wao hawatajiunga na NATO, na hiyo ndio itakuwa salama ya Ukraine, kwamba Urusi haitazidi kujinyakulia maeneo ndani ya Ukraine. La sivyo, taratibu taratibu Urusi itaendelea kuimega Ukraine. Hali hii inatokea katika nyakati ambazo dunia inawaka moto, dunia haielewi nini kitatokea. Yaani dunia inaona changamoto kubwa. Changamoto hiyo inatokana na ukweli kwamba siku chache zijazo Vladimir Putin atatembelea nchi inaitwa Korea Kaskazini. Ndiyo, hilo linatokea wakati ambapo Korea Kaskazini inazidi kuimarisha uhusiano wake na Urusi, na katika ziara hiyo wana wasiwasi kwamba hizo nchi mbili zitajadiliana namna ya kubadilishana silaha, kupeana silaha na uwezo wa kutengeneza silaha mbalimbali. Wanajua kwamba Urusi itapata silaha nyingine mpya sana kutoka Korea Kaskazini, na wanajua wazi kwamba Korea Kaskazini itapata maarifa ya kutengeneza silaha kutoka kwa Urusi. Jambo la msingi hapa ni kwamba wanahisi kwamba Korea Kaskazini inaweza ikapata teknolojia ya kuimarisha silaha za nyuklia kutoka Urusi. Hilo likiendelea kutokea, basi nchi za Magharibi zinawaka moto, matumbo yanachemka ndani kwa ndani, hawana amani. Unaambiwa Putin anazitia tumbo joto nchi za Magharibi, huku ziara yake ya Korea Kaskazini ikizidi kuwachimba ndani kwa ndani viongozi hao wanaojiita viongozi wa dunia. Wanajiita viongozi wa dunia, lakini ziara ya mtu mmoja tu katika nchi nyingine inawafanya wanakosa usingizi. Uchumi wa Korea Kaskazini utaimarika kutokana na ziara ya Rais Vladimir Putin. Uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini utaimarika kutokana na ziara ya Rais Vladimir Putin. Unaambiwa ni ziara hadimu sana, ni ziara ya pili tangu kiongozi huyo wa Kremlin aitwaye Vladimir Putin aingie madarakani nchini Urusi tangu mwaka 2000. Ziara ya kwanza, Vladimir Putin alitembelea kaskazini enzi za babu yake na Bwana Kim, na sasa ni enzi za mtoto aitwaye Kim. Putin anarudi Korea Kaskazini mara mbili ndani ya muda wa miaka yote hiyo, tangu mwaka 2000 mpaka leo ni 2024. Hali inazidi kuwa tete kwa hawa waungwana. Watajiju.